Ale. Wakwetu si wa nini? 8. Sawa, karibuni, karibuni, karibuni na muenze Muragwa. Asante.
Yes, ingazi.
So, hii ndio entrance. Ukitaka kuingia kwenye madarasa, darasa la kwanza ni hili, darasa la pili ndio hili. Ukitaka kwenda juu unaingilia na hizi stairs.
Unaingilia hapa.
Wale wako na some challenges za maisha wanaenda na hii ramp.
Ramp kweli umefanya mzuri, maana tulikuwa nataka ramp bana.
So ramp iko, hata we mwenyewe ukiona miguu hapa inaleta shida unatembea na ramp. Kwa sababu si lazima uende hapo kama uko.
Asante, mimi naitwa John Sabo Sagara. John Sabo Sagara ndio chairman wa CDF Sabatia constituency, na hapa tuliko ni Kegondi, tunajenga hapa campus ya Kenya KMTC, na tunashukuru kwamba inaendelea mzuri. Tunatarajia kwamba by February contractor atakuwa ametupa hili jengo, na naona leo ameendelea mzuri. Juzi tulikuja hapa akawa ako first floor, naona naendelea kumaliza mzuri, na tunatarajia kwamba by vile nimesema by October ama by February atatupa hili jengo so that wanafunzi wetu waanze kusomea hapa. Mheshimiwa alikuja na hii mradi kwa sababu pale Mbale kuna congestion kubwa sana. That's why tukaona tuwe Sabatia wawe na yao na Vihiga wawe na yao. Kwa hiyo sisi Sabatia tunaendelea na yetu na Vihiga wanaendelea na yao. Na tunatarajia wanafunzi wengi kusoma hapa. Wanafunzi wetu ambao wanaenda mpaka kule Kitui, mpaka kule Mombasa, tunatarajia wasome hapa ili gharama za boarding zipungue kidogo. Kwa hiyo tunashukuru vile tunaendelea. Phase 1 ndio hii wanaendelea kumaliza. Siku ya leo tunakaa ili tuone tutaongeza pesa namna gani ili waanze phase 2 na tupate kumaliza vile inaendelea.
Kwa majina naitwa Kenneth Alumasa, mimi ndio site supervisor wa huu mradi. Mradi vile chairman amesema, mradi unaendelea vizuri na tunaweka bidii tuhakikishe kwamba zile siku tulipewa kama sisi contractor tumetimiza. Hatutaki uende polepole, hatutaki uende haraka, lakini tuko hapo katikati. Vile chairman amesema kufikia mwezi wa pili tutakuwa tunampa hii project ili mwezi wa tatu vile chairman amesema inafaa wanafunzi waanze kusomea kwa hii mradi, kwa hii project sasa. Na kwa kila floor tuna madarasa mawili mawili mawili. Kwanza tuna ground floor. Ground floor tuna madarasa mawili. Haya madarasa ndani mwao tuna laboratories. Alafu first floor tuna madarasa na ofisi. Ofisi ni kwamba tuna library na tuna darasa pia. Wa second floor tuna madarasa mawili na ofisi za wakubwa. Ofisi za wakubwa na maana kwamba tuna principal, ofisi yake iko hapo na deputy na staff ingine. Kwa kawaida mi naona mradi unaendelea vizuri.
Sabatia TT Technical School ile imemalizika, wanafunzi wanasomea. Ukienda hapo ni mradi mkubwa kabisa. Uko pale Lotego upande wa Busali. Ukitembea katika constituency yetu, juzi tumeenda huko shuleni nyingi zinaendelea. Na mradi mwingine tena uko Bokoli. Bokoli Girls pale ukienda pale kuna nyumba kubwa imebaki tu kuweka paa, alafu itakuwa imemalizika. Ule mradi umechukua pesa nyingi zetu za CDF, lakini nashukuru maana itasaidia watoto wetu wa Sabatia.
Ilikuwa tu mapendekezo.
Oh, the walikuwa naona hivi niko.
Yaani kuna namba kubwa.
Kidogo kidogo kwa kidogo.
So hizi pia.